Huyu ni Shalan Kaduk, mkimbizi wa Syria kutoka Homs aliyeko hapa Bakhnin nchini Lebanon, ambapo mapigano nchini mwake yamemlazimu asake hifadhi ugenini, yeye na familia yake akiwemo mkewe. Shalan mwenye umri wa miaka 90 anasema maisha ni magumu, kwani analazimika kukopa fedha ili anunue dawa za kumtibu mkewe auguaye kisukari. Kwa mantikio, wanalazimika kula supu kwa kunde. Idadi kubwa ya wakimbizi wa Syria kama ilivyo kwa Shaalan wanaishi kwenye umasikini. Miongoni mwao ni Sobia Mohamed, mkimbizi kutoka Homs nchini Syria. Yeye ni mjane mwenye watoto watano na kwa siku wanajikimu kwa chini ya dola 3 za Kimarekani. Sobia anasema wanapata msaada lakini bado haitoshi, kwani fedha za mafuta wananunulia chakula na dawa.
والله كله نصرف وما نلحق ولا شيء، والشيء غالي وأنا مريضة. والله كله نصرف وما نلحق ولا شيء، والشيء غالي وأنا مريضة.
Kama uonavyo, tunatumia kila kitu tunachopatiwa na bado haitoshelezi kwa sababu kila kitu ni ghali na mimi ni mgonjwa.
إيه، إحنا بنوصلنا مازوت بس بنشتري نجيب هن أكل للأولاد.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema kwamba ingawa watu wanapatiwa msaada bado hautoshelezi kwa kuwa gharama ya maisha ni ya juu mno.
At the moment, the vulnerabilities are increasing, and we are barely maintaining the level of assistance we had the previous year.
Kwa sasa hali ya kuwa hatarini kwa wakimbizi hawa inaongezeka, na sisi tuna haha kuhakikisha tunaendeleza kiwango cha usaidizi kama ilivyokuwa mwaka jana.
We are barely maintaining the level of assistance we had the previous year.